Huo uwanja wako unaitwaje kwanza samani lakini?
Nenda kilioni.
Sina mume.
Uwanja wake unaitwa Sina Mume.
Sina mume. Na kweli.
Na kweli huna. Maana siku zote
Na huwezi pata. Na huwezi pata.
makubwa.
Ha! Yebo.
Umeacha kopo, umechambia upawa. Haya, leo mimi nakuchambalia kisawasawa. Mebaki machokodo.
Naomba nimjibu Mr. Right.
Eh?
Nitampata lakini sio aina yako.
Unaweza ukampata mvulana lakini sio mwanaume anayejitambua kuwa na mtu kama wewe.
Ah! Basi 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 basi. Basi. Mr. Right.
Tuendelee na debates.
Ah. We.
Debates pambe.
Kumbuka miguu yangu.
Si umeataka zomo zomo umezomola sunga ya usungu.
Mr. Right alivyoingia hapa amesema hivi kwamba yeye yani minuno ndo jinsi alivyo, yani yeye ndo yupo hivyo, yani kauzu.
Ehe.
Mimi na mwanaume kauzu ni vitu viwili tofauti.
Sasa wewe mbona una ugonjwa wa kunyali hatukusemi?
Mimi sinyari mtu.
Wewe unafanyaje?
Alafu kingine amesema kwamba yeye hawezi kuvua miwani kwa sababu watu waga wanamuona kwamba labda anaangalia watu kwa dharau.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo tukikutana mimi na yeye hapo hamna kitu. Cha pili, mimi napenda kubembelezwa, napenda mwanaume anayejua kubembeleza.
Na hatuwezi kukutana.
Ah! Bado mnataka muendelee tena? Au umenawa?
Tina vipi? Mbona kama vile umefua dafu?
Nimempokea vile anakuja.
Eh?
Nimempokea kama alivyokuja.
Umempokea kama alivyokuja?
Umempokeaje? Ni kama mkimbizi au umempokea kama vipi komando?
Yaani alivyokuja ndo alivyopokelewa.
Yaani kifupi tuokoe muda, hata tukibaki wawili dunia nzima siwezi kuwa na mtu yule.
Hata mimi pia.
Kumbuka.
Hamna mahindi ya kuchoma?
Tuendelee bwana. Unataka tuendelee?
No, enough debates.
Eh.
Enough debates. Tunapoelekea kumbele, mimi namjua huyu. Anaruka vichwa kama vile ana shetani. Twende kwa hawa ambao wako hapa.
All right.
Hello Mr. Right Season 6. Usione so.